Mahakama ya Kabarnet imemhukumu mzee wa miaka 60 kifungo cha maisha baada ya kupatikana na kosa la kumnajisi mpwa wake ambaye alifariki baadaye. Marehemu aliyekuwa na miaka 10 alikuwa mwanafunzi wa darasa la tatu. Mzee Harun Cherono alikuwa mjombake marehemu. Inasemekana kwamba mtoto huyo aliugua hadi kufariki akiwa katika makao ya watoto huko Baringo. Hakimu mkuu wa mahakama ya Kabarnet Judy Wanjala amesema upande wa mashtaka ulitoa ushahidi wa kutosha kubaini kwamba mzee huyo alikuwa na hatia.
Had she lived, the accused would have been charged with defilement, which also attracts the offense, the sentence of life imprisonment.
The sentence has spoken life in the millions of Kenyan children. It has spoken life, and many of those Kenyan children, they will stand proud knowing that if the family fails them, the government will not fail them.